Ulaji wa mafuta aina ya transfat huchangia takriban vifo 500,000 vya mapema kutokana na ugonjwa wa moyo kila mwaka duniani kote.
Policies prohibiting trans fat can be implemented even in low-resource settings and can deliver huge benefits to the health of people, societies, and economies.
Matumizi ya mafuta yaliyo na kiungo cha transfat huruhusu wapishi kukaanga vyakula mara kadhaa bila kubadilisha mafuta hayo. Hizi ni baadhi ya faida wanazopata wapishi katika hoteli, kando kando ya barabara na hata nyumbani.
Trans fat has no known health benefit, but carries huge health risks.
Mipaka iliyowekwa na Shirika la Afya Duniani inaonyesha kwamba kiwango cha mafuta ya transfat kinachozalishwa viwandani hakipaswi kuzidi gramu 2 kwa gramu 100 za mafuta kwa jumla. Nchini Kenya, hili ni jambo gumu kutekelezwa, kwani hakuna sheria mahususi.
What we have currently is a legal notice that is based on the CAP 254, that is the Food Substance and Chemical Act, the Chemicals Act, that provides or makes an attempt at regulating trans fatty acids, but it falls short on a number of issues. Number one, it does not give specific limits.
Wakati sera nyingi za uondoaji mafuta hadi sasa zimetekelezwa katika nchi zenye kipato cha juu zaidi kama vile Marekani na mataifa ya Ulaya, hakuna nchi za kipato cha chini ambazo zimepitisha sera ya kuondoa mafuta aina ya transfat.
It is not either a legal requirement or a requirement in our standards that the industries or products should comply with the specific limits.
WHO sasa inatoa wito kwa wauzaji wakuu wa mafuta ulimwenguni kuondoa kiungo cha transfat katika bidhaa zinazouzwa kwa wazalishaji wa chakula ulimwenguni. Ben Kerera, K24, Nairobi.